Na yeye ndio kichwa cha hiyo kanisa. Haijalishi ni sehemu gani inahitaji. Akasema hivi. Nataka kumalizia. 19. 19, what does it say?
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Aha. Ngoja. Nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Watu wanangojea kwenda huko. Lakini anasema nitakupa huo ufunguo kwenye ufalme wa mbinguni. And he says, where he will be, you also you will be. So where Christ is, is where I am. Si amesema nawaandalia makao? Si amesema hivyo, nawaandalia makao. Kwa sababu hiyo nyumba ni kubwa na kuna makao mengi. Kila mmoja ana makao. Kwani makao ya nafsi yako iko wapi? Hebu niambie. Makao ya nafsi yako wewe ambayo inaitwa wewe iko wapi? Siko ndani yako? Siko ndani yako? Sasa akienda kutengeza mahali ambao nafsi yangu inakaa hapo ndani, kuna shida gani? Kwa sababu hii nafsi imefanywa upya. Si imefanywa upya. Wewe wataka ikae mahali pa zamani ambao pataharibika. Is it that possible? Then that should not be God. But God must make a good place for what he has revived, for what has come back to life, where it has to stay forever. That's why he said, where I am, you also be, because you are part of that body, part of that resurrected power, that part of a living forever. Hallelujah. Wewe ni sehemu ya pale mahali umeshinda mauti. Hallelujah. Si amesema hivyo, umevuka. Sasa ukiwa umevuka, wataka uwe na ile ya zamani. Itaingiana vipi? Si ni mpya? Kila kitu ni kipya. Basi that's why anasema nimekupatia funguo katika ule ufalme. Si anasema hivyo? Nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni. Hebu songa chini kidogo, inasemaje sasa?
na lolote utakalolifunga duniani.
Aha, ngoja. Haleluya. Nitakupa funguo ya ufalme wa mbinguni, ule ufalme mahali yeye yupo, ule ufalme ambao wewe upo, ule ufalme ambao nyinyi nyote mko pamoja, ule ufalme ambao yeye ndiye kichwa cha huo mwili. Amekupa ufunguo katika huo ufalme ili uweze kuwa na access to what you need here on earth. Kama amesemaje? Hebu niambie. Amesemaje? Hebu tupaangalie vizuri. Hebu rudia vizuri, anasemaje?
Na lolote utakalolifunga duniani,
Aha. Utakalolifunga wapi kwanza?
duniani hapa,
Hapa. Lile ambalo ulihitaji hapa, lile ambalo linakutatiza hapa, lile ambalo limekuchokeza hapa, lile ambalo linakutia shida hapa, lile ambalo husikizani nalo, umepewa funguo katika hiyo hali ambayo inakutatiza mahali wewe mwili wako upo hapa, kwa sababu alisema sikuondoi hapa, bali uwakinge na yule muovu hapa mahali ulipo. Amekupa funguo ya kufanya kufunga kila ambacho kinakutatiza mahali wewe upo. Hai. Na uko kwenye ufalme sure. Ehe. Ufanyaje?
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Tulia. Lolote utakalolifunga hapa duniani, lile linakutatiza hapa duniani, ile ambayo inaleta shida mahali ulipo, kwa sababu bado uko na mwili wa hapa duniani surely. Si mwili unataka kula mambo yake ya duniani hapa. Sasa kile kinachokuzuia kinakuletea shida hapa, umepewa funguo wewe ulioko kwenye ufalme. Hiyo ndio subject matter. Wewe ulioko kwenye ufalme umepewa funguo, umepewa mamlaka, umepewa uwezo wa kuzuia chochote ambacho kinakutatiza hapa duniani. Ukikifunga hapa, kule kimefungwa. Ehe, usonga tena.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Aha. Hallelujah. Yes. Lolote utakalolifungua hapa duniani itakuwa limefunguliwa kule.
Je, unataka nini hapa? Hii dunia yako wataka ikae namna gani? Wataka iwe namna gani? Hiyo ni yako ya kujibu. Mimi nataka niwe na maisha mazuri, eh? Nataka nikifanya kazi yangu iendelee. Nataka nikipanda tukutuku yangu nikienda Ukunda nibeba abiria. Sitizie, kwani kuna shida gani? Si nataka pesa. Kwani mwili si unataka kula? Si unataka kuvaa? Kwani hiyo ni ya kimbinguni ama ni ya hapa? Na mimi niko in heavenly places in Christ Jesus. So I have that power. I ask God, oh God, I need this as I am moving. Bring the customers on the way. Aya, kwani nini? Mbona tunakuwa woga woga na tumepewa hiyo mamlaka Bwana? Kila ambacho tunataka hapa kifunguliwe huko, kwa sababu my heart desires. Na Mungu anatazama tazamio lake, anatizama, je, nahitaji nini? Anajua nahitaji hii. Nasema nafungua baraka kwa sababu niko kwenye ufalme wa uzima. Niko in the heavenly places. My body is here on earth, needs to eat. Ni kweli? I open the door for it to get something to eat. I open this, I open this, I open this, I open this. Like me, I open. When I'm ikiwa kwenye stage, I just open, I speak to my God. I'm going to Ukunda. I need the customers on the way. Niko empty, natoka stage. Nikifika nimejaza, hata wengine nimeacha njiani. Watu wengine wanafanya timing, nikitoka wananifuata nyuma polepole. Wanajua huyu mzee akienda, najua tu haya ashabeba wa kwanza, ashabeba wa pili, ashabeba wa tatu, amepata huyu wa nyuma pia amebeba wawili watatu. Wasibebi. That's my principle. That's yule Mungu anasema pia wachia mwenzako pia apate. Hapa nikibeba najua huyo pia ashabeba watatu, nabeba extra naenda zangu. Sio, yani tusiogope. Mungu ametupa mamlaka. Ametupa uwezo wa kuuliza. Kile tunachotaka kutumia hapa ni nini? Kile tunakihitaji hapa ni nini? Hey, tuwe watoto wale sharp. Hallelujah. Mtu akikupa funguo, si amekupatia mamlaka? Si amekuwa uwezo wa accessibility. You can access anytime. Anytime you want, you open whatever you want here. Lakini watu wanashindwa. Wanasema, twende kwa pastor. Ndio pastor ana nafasi, ni nafasi kidogo ka favor fulani. But you can do it. If I can do it. Hallelujah. I'm telling you, you can do it. Usingoje, mtumishi ndio pastor ana kuna certain favor kwa sababu katika leadership kidogo, lakini wewe unaweza kwa sababu sote tumepewa funguo. Mimi nimepewa, wewe pia umepewa, kwa sababu wewe ni sehemu ya Bwana wetu Yesu Kristo. You have the key. Then anasema, whatever. Inasemaje? Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungua. Lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Just imagine lifunguliwe pale mahali unakaa. That heavenly places where you are. Si ndio? That's the place we are. We are seated in Christ Jesus in heavenly places. And we are given the keys now to open whatever we desire here on earth. What do we desire? It's you. You know better. Hallelujah. Hallelujah. Mimi najua yangu. I know what I have to desire here. Because amesema si waondoi hapa, na sisi tuko hapa, tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunataka blah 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 blah. We have been given the keys. Let's use it. Hello? Let's use it wisely. You know what? That's the power of the Holy Spirit. It depends on how you want to use it. It's just like money. Power is just like money. Pesa unaweza tumia vibaya ama ukatumia vizuri. Si ni kweli? Msione wengine wao wanafanyanga hivi. Mimi huwa I don't judge. Wacha wafanye vituko ni sawa, don't judge. It is just like power, like money. Si pesa unaweza kuzitumia vibaya ama ukazitumia vizuri. Haleluya. Na roho unaweza kuitumia vibaya ama ukaitumia vizuri. Ukitumia vibaya, atakuuliza wakati huo, oh, nilifanya bla bla bla, sema sikujui.
Sababu ulichukua kwamba ni wewe unafanya. Hata hii tumepewa funguo kwa sababu ya neema yake, ili tufungue kila ambacho tunahitaji kukitumia, ili tukitumie vizuri, kwa sababu ulimwengu wote unaugua, ili wana wa Mungu waonekane, ambao wako na moyo wa upendo, ambao wako na kiasi, ambao wanaweza kusaidia wengine, ambao wanaweza kufanya. Hata ukiwa na mfanyikazi asikie yuko mahali pazuri pa kufanya kazi. Haleluya. Mimi niko na wafanyikazi, lakini pale wananifanyia kazi wanasikia vizuri, wanafanya kazi kwa mwana wa Mungu. Hello. Yes, I give them freedom, but I give them the perimeters. Unawapatia perimeters. So long as they are working within that perimeter, it's okay. Haleluya. Naye Mungu ni mzuri, ametupa funguo. Kile tunachokihitaji anatupa. Je, tunakitumia namna gani? Ndio ni masuala yako. Haleluya. Lakini ashatupa kile tunachokihitaji, tufungue tuwe nacho. Kwa sababu we are in heavenly places, let's ask whatever we need. We use it here. What is needed here? Hallelujah. What you need here? What do you need here? Hey, ni nini unahitaji hapa? Na una funguo? Nini unahitaji hapa utumie? Na uko ndani ya ufalme na una funguo za kufungua ama za kufunga. Ni nini kinakutatiza? Ni hali gani ambayo inakutatiza? Na uko na funguo, si ufungue, mwambie Bwana, umesema umenipa funguo, naja mbele zako, hali hii siitaki, imenichokesha. Fungua baraka, fungua breakthrough, fungua fungua hiyo, unafungua, unafungua, then you open, it is done. Unajua shida wanga, unaenda unachungulia, imeenda ama bado? Bado. Hata kuna nabii alikuwa kula, alituma mjakazi wake kaangalie kama ni mvua inanyesha. Simesoma Biblia. Si alienda akaangalia akasema hakuna. Mara ya pili hakuna, mara ya tatu hakuna. Wewe wataka saa hiyo hiyo? No. Be patient. Hold on. Hallelujah. Alipoenda mara ya saba akasema, oh, ninaona kitu kama kiganja cha mkono. Akaambiwa ndio hiyo sasa. Hallelujah. Ukishamuuliza na ushafunga ile kitu ambao hutaki, it is finished. Hold on that you have done it, it's over. Whether the devil comes and tells you, oh, why is it not happening now? Say, I have done it, it is over, I know. It is finished. That's period, it's over. Hallelujah. Amen. So, that's why amesema tusiogope. Sisi ni wana wa Mungu. Na kile tumefunga, tumefunga. Kile tumemwambia afungue, anafungua. Tusiwe haraka, anakuja kwa wakati wake. So long as you have done it. Ngoja niwaambie story kidogo. Sometimes si nimeuliza Bwana, ninaenda hivi mpaka Kombani, sijapata abiria. Kama ni wewe utasemaje? Unaenda na destiny yangu naenda Ukunda, sijapata. Nasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu abiria wako. Abiria wako, si nimekuuliza? Abiria wako. Nikifika pale Kombani nikishuka kidogo ninapata bao. Oh, sijui tupeleke wapi. Yaani hizo pesa nilikuwa niende nazo Kombani zimekuja karibu almost double. Wewe. Yaani usiwe na wewe ushauliza ushamaliza, jipe shughuli. Usiulize ati imekuwaje mbona inachelewa. Jipe shughuli wewe, endelea, kwa sababu mind shetani atataka kuitumia. Haleluya. Lazima tuwe very sharp. Kwa sababu naye pia ni mjanja. Si tuwe more sharp. Ukishamuuliza na ushafunga kila ambacho hutaki, it's finished. Haijalishi ije namna gani. Just stick firm, what you have spoken is that way and it is over. You move on. Haleluya. Sisi ni wana wa imani Bwana. Hello? Ni wana wa imani. Hey. So it is like that. God bless you mightily in Jesus' name.